Wote ndugu zangu wananchi, nimefurahi sana leo kufika Kigala. Mwalemi mwalemi sana, nashukuru. Mwalemi mwalemi. Ni kweli serikali inapanga na kupima maeneo mbalimbali ya nchi hii kupitia tume yetu ambayo mmetambulishwa na waheshimiwa viongozi waliotangulia. Ni ukweli kwamba katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 2020 mpaka 25 tumeelekezwa kwamba vijiji 4131 viandaliwe mipango ya matumizi ya ardhi, na ninayo furaha kwamba kwa Makete tumebahatika sana. Tulikuwa tupate vijiji 25 tu kwa fedha ambazo zilipatikana, lakini kwa kazi kubwa ya uongozi wa wilaya, mbunge akishirikiana na mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wetu wa halmashauri na viongozi wote wa halmashauri ya wilaya ya Makete wameweza kuongeza nguvu kazi, wameweza kuongeza magari, wamejinyima kila kitu. Vijiji vimeongezeka kutoka 25 mpaka vijiji 44. Naomba tuwapongeze sana viongozi wa halmashauri ya wilaya. Na niseme tu mkurugenzi, sisi kama wizara tumejifunza kwako wewe kama mkurugenzi, lakini na timu nzima ya halmashauri ya wilaya ya Makete kwa namna ambavyo mmeipenda kazi hii.
Kwa mjumbe, hii ni kuonyesha kwamba kazi hizi zinafanywa tukizingatia swala zima la ushirikishwaji, kwamba hizi ni participatory, tunasema ni mipango shirikishi. Kwa hiyo tunawashirikisha toka hatua za mwanzo tunapokutana na halmashauri za vijiji, wanapounda kamati, tunatoka nje katika mikutano mikuu, wanazibariki na wakati mwingine huwa wanabadilisha, na ndipo timu ya wataalamu sasa inapofanya kazi. Kwa hiyo hawa wamekuwa na wenyewe maafisa mipango miji na vijiji wamekuwa wapima sasa, na tukishafika kutoa hati tutapata na maafisa ardhi. Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Kwa kweli mmenifurahisha sana.
Kigala oye! Tumekubaliana, si ndio? Haya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuna kila sababu kama wana Makete kukushukuru kupitia Mheshimiwa Rais. Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa haya yote ambayo anafanya kwa ajili ya wananchi wa Makete. Hakuna mwananchi wa Kigala alikuwa na ndoto ya kumiliki kipande cha hati chochote kile cha ardhi, lakini kwa jitihada za Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Ardhi na jitihada zako Mheshimiwa Katibu Mkuu, leo wananchi hao wanaenda kuwa na hati za kimila ambazo zitawasaidia kwenye majukumu mbalimbali kwa ajili ya shughuli zao za kilimo. Kigala oye! Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, na salamu hizi tupelekee sana kwa Mheshimiwa Rais. Na wana Kigala mfahamu, Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya wilaya ya Makete kuweza kusaidia kwenye eneo la kupima nini ardhi. Vijiji 44, sio kazi ndogo. Hongereni sana wana Makete, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Hakuna mtu atakayeingilia shamba lako, utaonekana wewe ni mmiliki halali kwa sababu umeshakuwa na hati miliki. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeingilia. Migogoro ile tena ya ardhi, kesi mabarazani itakuwa haipo. Kwa hiyo sisi tunaipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kutuletea mradi huu wa upimaji wa ardhi, na hatimaye kila mwananchi atapata hati miliki kwa ajili ya mashamba yake. Jamani, hapo vipi? Mheshimiwa Rais safi. Hizi zote ni jitihada za Chama cha Mapinduzi za Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anayetuwakilisha wanawake wa Tanzania. Sasa hivi wanawake tunatembea kifua mbele.
Zoezi la kupanga, kupima na kutoa hati za hakimiliki za kimila ni zoezi muhimu sana, na wale ambao ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelezwa kwamba serikali ipime na ipange matumizi ya ardhi kwa lengo la kuwanufaisha wananchi wetu. Sasa moja ya ishu kubwa hapa au ishu kubwa ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa ni masuala ya migogoro. Kupima na kupanga kunaenda kutatua migogoro ya ardhi kwenye maeneo yetu. Kwanza kuna migogoro ya vijiji na vijiji, mmeambiwa hapa. Kulikuwa na migogoro ya hifadhi na vijiji, lakini kuna migogoro ya mtu na mtu tu, mpaka wa mtu na mtu. Tumepata taarifa hapo kupitia mkurugenzi kwamba wametatua migogoro katika vijiji 24. Kwa Kwa katika vijiji 44, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumetatua migogoro katika vijiji 24. Ni hatua kubwa sana hiyo. Sasa hatua ya pili au faida ya pili ya upangaji huu na upimaji huu, ndugu zanguni wana Kigala, tunataka kila mmoja apate hati ya hakimiliki ya kimila ya ardhi yake, ili aitumie hiyo hati kwenda kwenye taasisi za fedha aweze kupata mkopo kwa ajili ya kuendesha shughuli zake za kilimo na mifugo.